Habari rafiki, jina langu ni Mariana, twende dukani tukanunue vyakula. Manunuzi. Shopping, kufanya manunuzi, to do shopping. Mimi ninanunua. Nunua, to buy. Kuuza, to sell. Kutafuta, to look for. Kulipa, to pay. Kugharimu, to cost. Kutumia pesa, to use money. Once you're in a shop, you look for products. For example, wewe unatafuta. You look for. Unaangalia. To look at. Kisha, bidhaa ikikupendeza, unanunua. Then, when a product is pleasing to you, you buy. Now, what if there is an offer at a shop? What will you say? Kuna ofa. There is an offer. Ninataka kununua kwa ofa. I want to buy on offer. What if you don't have enough money? You ask for a reduction, price reduction. Ni punguzo la bei. A discount. Punguzo. Punguzo la bei, it's a discount. Kwa hiyo, kupunguza bei is to reduce the price. When the price is below the normal price, that means there's a discount. Well, what if you don't have enough money to buy a product? Wewe huna pesa za kutosha kununua bidhaa. Utafanya nini? What will you do? You can borrow. You can borrow some money, then pay for your products. Unaweza kukopa pesa mahali na kulipia bidhaa zako. Now, who will lend you money? Ni nani atakukopesha pesa? Mkopo, a loan. Mkopeshaji, someone who loans money. Kwa hiyo, utakopeshwa, you'll be lent money. Unfortunately, when someone loans you money, you will have to pay with an interest. Interest, riba. Mtu akikopesha pesa, lazima utalipa na riba ambayo ni gharama ya juu ya pesa uliokopeshwa. Interest is the extra money you return after you pay your loan. Kulipa mkopo. Pay a loan. Sasa tumekwenda madukani na kununua bidhaa. Now we've gone to the shop and bought products. Muuzaji, a seller. Mnunuzi, a buyer. So when you go to the shop, you become a buyer. And when you sell a product, you become a seller. Sokoni, in the market. Soko is a market. Watu wananunua bidhaa sokoni. People buy products in the market. Duka is a shop. Madukani is at the shops. How do you call supermarket in Swahili? We call it duka kuu. Duka kuu. A mall is an area where there are many shops. Now, how do you call a mall in Swahili? Maduka makuu. Maduka makuu, they are malls, meaning it's a big area with many shops. Ninatumai kuwa umeelewa somo la leo. I hope that you've understood today's lesson. Now it's time to do your homework. Ni wakati wa kufanya kazi ya ziada. Maswali ya somo la manunuzi. Mtu anayeuza bidhaa anaitwa nani? Mtu anayenunua bidhaa anaitwa nani? Maeneo ya kununua bidhaa ni? Mnunuzi analipa bidhaa kwa kutumia nini? Mtu akilipa kiasi kidogo cha pesa kuliko gharama ya bidhaa alizonunua, mtu anasema nini? Ninatumai kuwa unaweza kujibu maswali haya yote. Penda nafata Swahili with Mariana kwa madarasa mengine mengi ya Kiswahili. Ukitaka madarasa binafsi na yale ya makundi, nipigie simu katika mawasiliano haya hapa chini. Asante, kwa heri, tuonane tena baadaye.